Unasikiliza The Throne, kiti cha enzi cha burudani kutoka 92.1 Crown FM, masaa matatu ya burudani kuanzia sasa mpaka saa 12 jioni. Leo pia tutakuwa na mazungumzo na COSOTA, eh? Hii bana ni sehemu sahihi sana.
Wazo lako ni muhimu sana, muda huu ungekuwa ungewafaa sana.
Ndio. Na nafikiri tutaenda hivyo kwa sababu jambo zito hili na kuna maslahi mapana ya kulizungumza.
Okay. Kabisa.
Usiende popote wewe ambao unaendelea kusikiliza The Throne, tulia hapo ulipo. So wawakilishi kutoka COSOTA wako hapa tayari na muda si mrefu tutakwenda kuzungumza nao. Lakini kwanza tupate njia za kupata fedha. Sikukuu inakuja hivi.
Sikukuu inakuja jamani, haitaki stress, haitaki mambo mengi, haitaki mlolongo, inataka pesa. Yaani kwamba oh, subiria kwanza kidogo, sijui kifanyaje kifanyaje. No, watu wanataka pesa, watu wanataka kutoka kwenda out, watu wanataka kula vizuri, kuvaa vizuri na mambo mengine yote mazuri yatokee hapo. Sasa naomba nikwambie hivi, Betika wako hapa na wanakwambia jipigie mamilioni kiulaini ukiwa na cashback bonus kutoka Betika, na sasa unaweza kupiga hela kama timu moja ikichana mkeka. Ni Betika ambao unaweza kusababishia mambo yako yakawa mazuri sana. Suka mkeka wako wa uhakika wenye machaguo mengi, na ikitokea mechi moja imechana mkeka wako na ukabaki na odds 25 na zaidi, unarudishiwa dau lako mpaka mara 100. Changamka fasta, Betika hakuna kipengele. Kwa bashiri sasa hivi unazama www.betika.co.tz au unapiga nyota 149 nyota 16 alama reli, chagua namba 2 kufanya bashiri ama chagua moja mechi kali za leo na upige hela. Na kukumbusha kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Betika ni rahisi mno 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 kweli kweli. Ingia katika menyu yako ya mtandao wako wa pesa, kama ni Airtel Money, Halo Pesa, M-Pesa au Mixx by Yas. Chagua lipa bill, namba ya malipo ni 545454, kumbukumbu namba unaweka 921. Kwa msaada zaidi unaweza kutupigia ili uweze kufahamu na kujua zaidi kama kuna namna yoyote vile unakuwa hujaelewa. 0659070700. Betika ni chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa. Oh yeah. Time ya kuzigawa code sasa, eh? Haya. Mimi nitakuwa nayo ama una imekufikia?
Na bado haijanifikia.
Haya, kodi yangu mimi kutoka hapa nyumbani Tanzania +255. Hii ni kodi ambayo inatoka kwenye Instagram page ya mwanetu Wizzy MP. Ameshapita hapa mara kadhaa, ni mkali wa freestyle.
Okay.
Amekuja kwenye Vina Mezani, amechanika kweli kweli. Ameposti pale kwenye Instagram yake akaandika, mimi ndio freestyler ninayeweza ku freestyle kwa muda mrefu East Africa. Alafu kwenye caption yake akaandika kwamba kama unahisi unaweza, unaweza hapa Bongo, mtagi hapa chini my brother Hans Kana pamoja na Josie.
Okay.
Kwa heshima naomba siku moja mwandae live ya masaa 12 kwa ajili yangu, nichane bila kupumzika wala kutetereka. Ni mwendo freestyle tu, nataka niweke records Tanzania.
Kashe.
Mwaneno ameomba
Jamani.
Wiz MP.
challenge Wizzy MP huyo.
Wiz MP, wewe ndio freestyler.
Nataka masaa 12.
Masaa 12. Hapana. Hii itakuwa sawa na
Aha, mimi
Nipeni maji, maji, subiri ninywe. Baada ya kunywa maji, sasa endelea kuchana. Sasa anafanyaje?
Hamna namna.
Itabidi iwe hivyo.
Hivi kwa kina Ciara ni +1 eh? Kwa kina Ciara.
Yote plus 1, yani plus 1 hiyo.
Marekani hiyo sio?
Marekani eh? Ah, basi sawa. Sasa kodi ambayo ameitoa Ciara ni kwamba amesema kwamba mwanaume akikusaliti zaidi ya mara moja na bado ukabaki ama unabakia kwake na ukakubali tabia hiyo, kuna uwezekano hatoacha kamwe. Mwanaume wa kweli ni mwaminifu, lakini mwanamke anapoendelea kusamehe usaliti, mwanaume atadhani anakumudu na ataendelea kukukosea heshima.
Hapana bwana.
Hapo kuna zile komenti zinaandikwagwa hapa, wanaume watapita kama wanaaga maiti.
Tusameheane mambo hayo. Mambo gani hayo? Watu tunasameheana, maisha mengine yanaendelea.
Yaani unasamehewa kwa namna gani? Traveler sasa amia pale ili ndugu zetu kutoka COSOTA watulie hapa.
Unaona bana. Maisha mengine yanaendelea kama kawa.
Karibu hapa brother, yes.
Karibu hapa Big Brother na city hizi mbili za kwenu.
Wanaume hapa watapita kama wanaaga maiti.
Maneno mazito hayo.
Mwanaume akikusaliti zaidi ya mara moja ukabaki, hatoacha hiyo tabia. He will keep on cheating on you mpaka uelewe ndugu yangu. Kwa hiyo haya mambo hapana. Kwa hiyo tafadhali sana hakikisha unakuwa uko vizuri sana. Travel akiwa anaendelea kukana ama kukataa, mimi nina pesa ziko hapa na pesa hizi bwana zinatoka cashback bonus ya Betika.
Pesa ni nyingi, pesa zinatoka kila mahali. COSOTA anatoa pesa, sijui nani anatoa pesa, lakini Betika jamani hazina kipengele. Unazipata sasa hivi, unaweza ukabashiri na Betika ukaingia www.betika.co.tz au ukapiga nyota 149 nyota 16 alama reli, ukachagua namba 2 kufanya ubashiri, ama ukachagua namba 1 mechi kali za leo na upige hela, ukaangalia kuna mechi gani ambazo zinachezwa na ukaweka ubashiri wako na mambo yakawa mazuri sana. Weka pesa sasa hivi kwenye akaunti yako ya Betika, ni rahisi mno. Ingia katika menyu yako ya mtandao wako wa pesa, kama ni Airtel Money, Alo Pesa, M-Pesa au Mixx by Yas, chagua lipa bill. Namba malipo ni 545454. Kumbukumbu namba unaweka 921. Kwa msaada zaidi unaweza kutupigia 0659070700. Betika ni chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oh yeah.
Bwana, haya.
Ba unaye code?
Na mwanangu Dullah Mkabila inabidi aje anifafanulie hapa, mwanake bado sijamuelewa vizuri, sababu naona tu ameshare na sisi kwenye page yake ya Instagram akaandika, ila Pemba ni pagumu sana jamani, nimalize tu kuimba nirudi zetu kwetu, siwezi jua pengine Mungu kaniepusha na kitu gani kibaya. Asadula, mimi nilikuwa nataka kujua pagumu kivipi? Pagumu mashabiki hawaitikii wakati unaimba, pagumu kupata mwenza wako au shida nini? Pagumu vipi Dullah Mkabila? Lakini hiyo ni kodi inatolewa kwenye page ya Instagram ya Dullah Mkabila, so ukipita pale utaona amekuandikia pale, tushukuru kwa kila jambo.
Oh yeah. Haya, sawa. Mwanzo tuliwapa ahadi ya kuzungumza na jamaa zetu wadau wakubwa wa sanaa hawa kutoka COSOTA pale, na wanakuja hapa kuzungumza kuhusu mgao wa mirabaha ya tozo ya kimiliki na utoaji wa mikopo kwa watengeneza maudhui wanaitwa content creators. Na tayari tunaye Bwana Prosper Masawe. Bwana Masawe yuko hapa tayari, ni afisa hakimiliki. Karibu sana Masawe. Kwa mara nyingine tena leo tunazungumza kupitia The Throne.
Asante sana.
Lakini hayupo peke yake, yupo pia na Hashimu Lukwele, huyu ni afisa pia hakimiliki kutoka COSOTA. Hashim, pia nawe karibu sana.
Asante.
Tunayo furaha kuwa nanyi tena kwa siku nyingine hii ya leo, na vijana wanasikia raha kweli wakisikia mambo ya mikopo kwa watengeneza maudhui. Maana hili limezungumzwa sana na ndio kitu ambacho kinazungumzwa na wengine wasielewe ni namna gani itakuwa na vipi, na yani unajua mambo ni mengi eh?
Jamani.
Mimi nadhani hii ni sehemu muhimu sana leo kuieleza kwa utaratibu kabisa, kwa sababu haki zao zinahifadhiwa na wanafanya kazi kweli kweli, na wanaamini kwamba serikali itawashika mkono katika kuhakikisha kwamba wanaendeleza vipaji, lakini na zile harakati zao za kutengeneza maudhui. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Hakika.
Lete mazuri kutoka COSOTA.
Oh.
Content creators mgao mirabaha. Hivi nataka kwa kuanza tu tutaka tufahamu zile pesa ambazo zimesemwa zipo.
Muhimu.
Ndio zenyewe zipo, lakini pia ni content creators wa aina gani ambao watastahili kupata hizo pesa? Bwana Masai ndo anaanza eh?
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu.
Ni wakati mwingine tena nimepata fursa ya kuwa kwenye kipindi cha The Throne. Sio mara ya kwanza
Yeah.
Oh, hapa nyumbani kaka, karibu sana.
ya nyumbani. Ya. Jina langu ni Prosper Masawe kama ulivyosema hapo awali, ni afisa kimiliki kutoka COSOTA. Na kwa muktadha wa kipindi chetu cha leo tuzungumze zaidi kwa upande wa COSOTA, maana tarehe 18 mwezi wa 4
Julius hapo mjini kati hapo.
Julia,
Watu wanaenda kuchukua mifedha yao bana.
Akia nani? Jamani, hebu.
Vipi bana?
ya, kwenye ule ukumbi mkubwa kabisa ule unabeba watu kama 1000 ule.
Hatari sana. Kaka. Bana.
Kuna tukio kubwa kabisa pale.
Yeah.
Kwa upande wa COSOTA tunafanya kugawa mgao wa tuzo ya hakimiliki.
Ndio.
Okay.
Ya, sasa hivi tunaenda kugawa pesa nyingi sana. Tunao makusanyo yanayokaribia bilioni 1 na milioni 600, 1.6 billion.
Mama, mama, mama. Zingatia pesa nyingi sana.
Kwa hiyo hizo ni kwa upande kwa wasanii na wabunifu. Huu upande mwingine wa pili ni upande ambao watauzungumzia zaidi watu wa mfuko wa utamaduni na sanaa ambao uko kwenye wizara pia.
Okay.
ambapo kule kuna kiasi cha ambapo kule sasa wanadili na content creator.
Au ma content creators sasa. Okay.
Kwa hilo ni eneo lingine. Kwa hiyo kwa tarehe 18 kutakuwa na matukio mawili makubwa, lakini yameunganishwa katika kwa sababu wizara ni moja.
Pamoja.
Kwa hiyo umeona ifanye hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa sisi COSOTA, kama tulivyowahi kusema na wanavyoelewa, ni kwamba serikali iliona sasa namna gani ya kunufaisha watu ambao ni wabunifu, kwamba waweze kupata fedha kwa kazi ambazo wanazifanya, kwa sababu mtu anafanya kazi ni jasho, ja anapataje?
Kabisa.
Kwa hiyo wakaona kwamba waanzishe tuzo ya kimiliki ambayo inatozwa kwa vile vifaa vinavyoingia nchini, vikishaingia nchini, aidha wanaviassemble, vinakuwa katika eneo moja kwa ajili ya kubeba zile kazi za wasanii. Mtu anabeba kazi kwenye flash, anabeba kitabu kwenye CD, kwenye mtu anasikiliza, analeta zile vinyl zile, kwa Kiswahili zinaitwa majuke box yale.
Yeah.
Vitu kama hivyo vyote vinaingia nchini. Kwa hiyo serikali ikaona itoze 1.5% ya zile pesa, ili ambapo mamlaka ya mapato Tanzania TRA, ambapo ndio chombo chenye mamlaka ya kukusanya mapato kwa nchi, kikapewa hilo jukumu kikusanye, alafu kisha kusanya zile hela zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali ambapo ni hazina, alafu baadaye zinaletwa COSOTA. Kwa hiyo mpaka hapo wameshafanya kazi hiyo tangia Septemba 2023 mpaka tarehe 30 Juni 2025 ndio wamekusanya hicho kiasi nilichosema 1.6 bilioni, ambayo ndio tunaenda kugawa sasa kwa wasanii na wabunifu wa aina zote wa Tanzania.
Oh yeah.
Safi.
Maelezo mazuri naelewa, lakini ni kama maswali yanakuwa mengi zaidi kwamba huu mgao si mgao wa kazi ya msanii. Huu ni mgao wa tozo iliyowekwa na serikali katika vifaa ambavyo vinaingia ili wasanii wapate haki yao, kama nimeelewa vizuri.
Ndio.
Kuna ile kwamba hotel fulani imecheza muziki, bar fulani, sio hiyo. Tunazungumzia ile tozo ambayo imepatikana kwenye vifaa ambavyo vimeingia nchini, sijui CDs, flash, sijui na vifaa vingine ambavyo vinaweza kubeba music na nini, au sio?
Sawa. Yeah.
Sasa mnagawa vipi hizi pesa? Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba wasanii ni wengi Tanzania na wote watakuwa na haki ya kupata hiyo pesa kutoka kwenye hiyo 1B.6, sio?
Ndio.
Utaratibu gani utatumika kwamba huyu apate hichi, yule apate hichi na yule asikose, ikiwa si kazi zao za sanaa moja kwa moja? Ni kama ile tu fursa ya serikali kuona kwamba tuna nafasi ya kuongeza pato la wasanii. Mnafanyaje fanyaje hapo?
Okay. Kwanza ieleweke kwamba hapo sio kwamba wasanii wanabebwa. Kwa sababu ukisema yani ni nje ya ule utaratibu mwingine zinazotumika labda kwenye mahoteli na kwenye kumbi. Hii tofauti kidogo. Kuna kazi inaweza ikatumika kwa namna nyingine ambayo tunaweza tukasema ni kama indirect. Mtu anavyokuwa na kifaa akakitumia kwenye kutumia kazi ya msanii, tunaona kwamba kile kifaa kimetumika, ni njia ambayo inaweza ikatumika kupata kipato pale. Na hii sio kwamba ipo tumeleta kwa upande wa Tanzania tu. Kuna nchi nyingi duniani zinafanya hiyo kitu. Ukienda Ufaransa, ukienda Marekani wanafanya hiyo. Afrika, Kenya wanafanya, Malawi wanafanya, Botswana wanafanya. Kwa hiyo kwa Tanzania tumeona na sisi tu, kwa sababu tunashirikiana, tumechukua hiyo idea, tumeona nzuri ili tuweze kunufaisha wasanii wetu. Sasa tunagawaje? Ugawaji ni kwamba kuna mfumo wa kugawa mirabaha. Kwa sababu mirabaha imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna digital, kuna mirabaha ambayo inatumika na hizo inapatikana kutokana na CMO, kuna mirabaha ambayo sasa hiyo inatokana na hiyo tozo ya kimiliki. Wale wasanii wanasajili kazi zao. Zinavyosajiliwa kule, ukiingiza kwenye mfumo, kuna mfumo tunaotumia unaitwa WIPOCOS. Huo ni mfumo wa kimataifa ambao unatumika kuchakata data za mziki ambao umetumika. Kwa mfano mziki wako ukitumika, tukichukua jina lako tukiingiza kwenye WIPOCOS, kwa hiyo na zile kazi zako, lile jina la mziki wako tukiingiza kule, mfumo ukikliki unaleta kabisa pale. Kwa hiyo tunaingiza data zote za watu wote ambao miziki yao inatumika kwenye maeneo mbalimbali tuliosajili, lakini ambazo zinatumika hata kwenye stations za radio. Tuna ile ambayo mnatupatia nyie log sheet, zile log sheet ambazo tumezipata kwenye station mbalimbali, hata nyie mmetupatia, station zote zimetupatia. Tukishaingiza kwenye ule mfumo wa WIPOCOS, ukiingiza na ile amount uliokusanya ambayo tumeshaikusanya, ukiingiza ukikliki tu moja kwa moja inakuletea jina na pesa, jina na pesa, jina na pesa. Kwa hiyo mfumo uko wazi kabisa na ni mfumo unaotumika kimataifa.
Okay, na Mimi na maswali mengi kidogo, mtaniwia radhi.
Karibu sana.
Na nikiangalia ni hii tozo, Mheshimiwa Rais alitoa hayo maelezo, na kama ukusanyaji umeanza tuseme 2023 mpaka 2025. So ni kama kipindi cha miaka miwili hivi. Umeelewa? Na ukiangalia katika mfumo ambao umesema mtatumia na mtadili na zile kazi ambazo pia zimetoka katika miaka hiyo miwili tu, ili kupima msanii gani anachukua kiasi gani, kwa sababu kuna kazi imetoka juzi na jana zinalia kweli kweli. Hawa nao haitoathiri namba za wale ambao wanaenda kuchukua pesa zao. Kwa hivyo unataka kuniambia ni kwamba mtapima kwa miaka miwili tu, alafu mtarudi tena baada ya miaka miwili, mtarudi tena baada ya miaka miwili, ama huu ndio utaratibu rasmi au itakuwaje? Mawili kwa moja nimeuliza hapa.
Unajua kwanza sheria hairudi nyuma. Sheria hairudi nyuma. Ule mfumo ukishaingiza zile data inaonyesha kwamba nyimbo hii ilitumika wapi, saa ngapi na muda gani. Inakuonesha na kiasi cha fedha. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sio kwamba kwa miaka miwili, kwa sababu wakati tunaangalia namna ya kusaidia wasanii, wakati huo kulikuwa na namna nyingine pia ya kupata mrabaha kwa kazi ambazo zinatumika. Wakati huo kulikuwa na CMO pia, na wenyewe walikuwa wanakusanya. Kwa hiyo ni hela nyingine ambayo bado ipo pia. Kwa hiyo imekaa katika namna hiyo. Labda mwenzangu anaweza akajazia hapo, lakini ni kwamba hakuna, sio kwamba tunaangalia tu nyimbo za wakati huo tu. Hapana. Yeah.
Okay, na tafsiri yake ni kwamba ili fungu litakuwa linatoka kila baada ya miaka miwili, ama utaratibu upo vipi? Kwa sababu tumeona ukihesabu mwaka 2023 mpaka leo mmekuja ku release hizi pesa, maana ni kama miaka miwili mmekusanya pesa hizo.
Kwanza kulingana na yale mabadiliko ya sheria, kofia ya COSOTA ya kukusanya na kugawa mirabaha ni kama haipo sasa hivi. Ile sheria inasema kwamba tunakusanya pale tu ambapo hakuna CMO. Na sasa hivi tayari tuna CMO mbili, tunaenda kupata ya tatu, na tunategemea mpaka mwaka wa serikali uishe tuwe tumeshapata zote. Sisi tutabaki kama wasimamizi. Kwa hiyo maanake tukishaachia hilo jukumu kwa CMO, wao ndio watakuwa wanagawa, na tunaweka utaratibu wao wanagawa kwenye kila kota ya mwaka wa serikali, kila baada ya miezi mitatu. Tutoke huku tunakokaa miaka miwili, miaka mitatu, mtu anasubiria hela yake mwaka mzima, hiyo tumeona sio afya. Kwa hiyo tunataka tuwe kwa utaratibu sasa, kila kota angalau wawe wanagawa, na hili jukumu litakuwa la CMO. Kwa sote hatutagawa hapa, tunagawa tu kwa sababu hizi ni hela kipindi ambacho kulikuwa hakuna CMO.
Hakuna huo utaratibu, yes.
Kwa hiyo tutatoka kabisa kwenye ile eneo la kuja hapa kusema COSOTA inagawa mirabaha, watagawa wenyewe kwa kutumia mashirika yao.
Kwa hiyo tarehe 18 hapo mambo ni cash, kila mtu anaja na begi lake au
Hapana.
Bank transfer ama ni Bwana Hamza, itabidi atuambie watu watapewaje.
Kuna kijana anatoka zake Morogoro huko wapi? Tueleze bwana.
Tarehe 18 itakuwa hafla na kutakuwa na utangazwaji wa waloshinda vinara kwa maana kwa kila kada. Lakini process ya kupata mraba wako ni kwamba tutatoa orodha ya wanufaika wote ambao wanastahili kupata viwango vao, na kutakuwa na utaratibu wa kujaza vendor form, hii fomu ya malipo ya serikali. Wataturudishia ofisini pale, and then mchakato wa kulipwa mraba wako utaanza. Kwa hivyo soon baada ya hafla watu wanaruhusiwa kuja.
Kuna kitu ambacho ningetamani kukifahamu na kukijua kwa wakati huu hapa. Watu ambao wamelipa hiyo miraba, sehemu ambazo zimefanya makusanyo yamefanyika.
Unajua wafanya biashara wanaleta hivi vitu nchini. Kuna wale ambao wanaingiza TV, ma TV set, leta ma CD mani kwa pale sasa TRA wakifanya majambo yao wanatoa 1.5, inachukuliwa ile bana COSOTA, zigo lenu hilo mwape vijana.
Yeah. Chukueni. Okay.
Ndio utaratibu wanaofanya kukusanya.
Nilitaka kufahamu pia hapo kwamba sasa hivi sehemu ambazo ni za kukusanya hiyo miraba imeongezeka kwa namna ambavyo nyinyi mmepima, mlivyotoa mara ya kwanza na sasa hivi mnavyoenda kutoa mpaka tumepata hiyo 1 billion na ushare.
Sasa kama nimemuelewa vizuri, hii tuiweke kwenye ile miraba yetu ya kwenye maeneo ya burudani na nini, kwa sababu hii ni tozo mpya.
Yeah.
Hii ni mara ya kwanza ndo wanakusanya.
Okay.
Kwa hivyo kipimo inaweza kawa ngumu kidogo. Lakini zile ambazo mlikuwa mnakusanya wakati wote, kuna maongezeko?
Tunakusanya wakati wote, sisi tumeshahama huko. Kuna kampuni inaitwa Soma, kama ushawahi kusikia. Soma sasa hivi ndio wanakusanya. Sasa hivi wanaenda kwenye mabenki, mabaa. Sasa siwezi kuwasemea kama wameongeza wigo.
Je, hamuoni kabisa wanachokusanya?
Kama COSOTA?
Wanachokusanya tunakiona, hata amount tunaijua, lakini sasa hatuwezi kuwasemea ni amount gani.
Ndio tunauliza kuna maongezeko yote. Kwa sababu hii ni jambo la kijamii, si siri.
Kuna amount sasa unajua ni swala la kiuhasibu kwamba hela ipo, lakini hata muda wa kugawa bado wapo kwenye mchakato, wapo site wanaendelea kukusanya, lakini lazima watoe gharama za uendeshaji na mambo mengi mengi, wanalipa watu. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni shilingi ngapi wanayo.
Of course hauwezi kusema, lakini
Tofauti na hii ya tozo ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, tena sheria ya fedha kabisa ile imeeleza kabisa na mgawanyo wake, 60% itaenda wapi, 40 itaenda wapi, zile 10 zitaenda serikalini, hiyo imeshaeleza. Lakini kwa CMO kidogo hapo nashindwa kuwasemea.
Okay, lakini mimi nilikuwa nategemea tu niambie bana sasa hivi makusanyo yameongezeka ama yamepungua, hata bila kutaja ile figure kamili, kulingana na tuone kwamba watu wanawajibika kweli.
Yeah. Wapi ambapo wapi ambao wametokea vinara kumbi za starehe, labda viwanjani, radio stations, TV, so you know?
Kwa sababu tunawasimamia na tunaona kazi wanaofanya, wanafanya vizuri.
Mnawatetea sana jamani. Soma wanasoma kweli ama wanatusomesha?
Subirini, watagawa.
Kweli? Okay.
Wasipoenda vizuri, sisi kazi yetu moja tu, tunaondoa leseni. Tunaondoa leseni kwa sababu hata sisi hatutaki tuharibikiwe.
Yeah. Kweli.
Serikali imetupa dhamana kuwasimamia. Wasipofanya vizuri tunaobanwa ni sisi. Wasanii wasipopata fedha zao hawatamfuata Soma, watakuja COSOTA kwa sababu ndio mmempa leseni.
Yeah.
Mmempa leseni mtu ambaye hana sifa, ametuangusha.
Oh yeah.
Na sisi lazima tuwe kwa kweli tuwe wakali kwenye hilo eneo.
Bwana Hamza, unataka kuongeza kitu?
Sasa mimi nataka nikuchallenge kidogo. Kama nimekusikiliza vitu vingi umeongea. Swali langu kidogo lina mlolongo kidogo. Kwanza namba moja, nataka uniambie, manake mpaka sasa hivi serikali imefikia hatua ya kusema tumeachana na ule mfumo wa kukusanya kwa kipindi kile, sasa hivi tuna mfumo mpya wa ukusanyaji ili tuweze kuwapatia watu miraba yao.
Haiko hivyo.
Ikoje?
Hatujaachana na mfumo wa zamani wa ukusanyaji. Tulichofanya, tumeongeza chanzo kipya cha mapato cha ukusanyaji.
Cha ukusanyaji. Okay.
Tulikuwa tunakusanya kwenye baa, kwenye kumbi za starehe na maeneo mengi mengi ambayo kazi zinatumika. Sasa hivi tumeona kwamba hapo haitoshi. Tumeenda sasa kwenye vifaa, tozo inaitwa tozo ya hakimiliki, corporate levy. Tumeenda kwa wafanyabiashara, wanaingiza vifaa vya muziki vinavyobeba kazi za kisanii na muziki.
Vya muziki.
Tukasema hivi vifaa mtu ataenda kuvitumia. Sasa kwa sababu atakutumia kwenye eneo la muziki, ngoja tukichukue hicho kifaa tukitoze 1.5 ile tutakayopata na yenyewe iwe kama mirabaha. Sio, umeshanielewa?
Okay, basi nimekufahamu vizuri. Maana yake ni kwamba naamini ukikaribia. Maana yake kidogo sasa hivi naamini kwamba kama kwa mfumo huo tumeamua kuongeza, maana yake pato limeongezeka zaidi ya kile ambacho tulikusanya nyuma tukiwa tuna vyanzo vichache kwa kiasi kikubwa sana.
Limeongezeka sana sababu hii haikuwepo kabisa.
Aha, si ndio maana yake ninasema kwa maana yake kwamba sasa hivi sitegemei kumuona mtu akipokea fedha ambayo kidogo hata nikiambiwa nafsi yangu inashtuka kuona mbona kama tuna vyanzo vingi.
Inakuwaje bana? Okay. Kwa kumaliza, nilikuwa nafuatilia ile taarifa ambayo imetolewa kwa waandishi wa habari kutoka COSOTA, inaonyesha kwamba 60% ya makusanyo hayo ndio yatakayogawiwa. Kuna 40 hapa ni kama haionekani, na si haionekani kwa bahati mbaya, imepangiwa matumizi mengine. Unaweza ukatueleza ukatupitisha ni wapi na wapi, asilimia ngapi, alafu kutokea hapo nitakuuliza jambo.
Okay. Kwenye hii 40% sasa, 60 umeshaifahamu. 40% imegawanywa kama ifuatavyo. 20% inaenda kwenye mfuko wa utamaduni. 10%.
10 inaenda mfuko, 10 inaenda gawio la serikali, 20 inabaki COSOTA kama kuendesha ofisi. Tukija kwenye 60 kule, kazi za muziki zinapokea 20% ya ile 60, kazi za filamu zinapokea 15% na kazi za maandishi zinapokea 10%. 7.5 kazi za sanaa za ufundi na 7.5 kazi za sanaa za maonyesho.
Kwa hiyo hapo tayari muziki uko juu, na nadhani kutokana na asili ya pato lenyewe namna ambavyo linachukuliwa.
Sahihi.
Kama nia ilikuwa ni kuwawezesha watu na kuangalia kwamba hizi pesa zao zisiendelee kupotea huko na kuna uwezekano wa kuzipata, kwa nini haikufikiriwa hiyo 100 iende kwao? Na hata hawa 7 point fulani nao inaweza kaja mpaka kwenye 10, 15.
Ninyi kama COSOTA, kama mfuko wa utamaduni, mkaendelea kupata mapato yenu kupitia ule utaratibu wa mwanzo wa kukusanya mapato kwenye maeneo mbalimbali yanayocheza muziki.
Hilo naweza nikalianza kuligusia alafu mwenzangu ataongezea. Huu mgawanyo ni kwa mujibu wa sheria, sio kwamba sisi COSOTA tumejipangia. Ni mgawanyo kwa mujibu wa sheria.
Masawe, tunakushukuru sana, na vijana wanaowasikiliza sasa hivi wanajipanga kusubiri tarehe 18 April ili kuona nani ni nani, nini ni nini. Mialiko inatembea au kwa sababu mimi ni msanii tunaweza nikavaa buti nikaja pale?
Sasa umealikwa hapo,
Au utaratibu unakuwaje?
Mialiko inatembea.
Okay.
Yeah.
Yule ambaye mwaliko haujamfikia atulie nyumbani.
Tulia, asubirie mraba wake.
takuwa hana pia mgao wake.
Inawezekana mraba unao lakini hujaalikwa.
Okay. Sawa sawa.
Maana si wote tutatosha pale kwa staili hiyo. So patakuwa na burudani ama ni mambo yetu ya makaratasi asilimia ngapi kwa ngapi ama ratiba iko vipi pale?
Burudani itakuwepo, watakuwepo wasanii. Kama unajua shughuli za burudani lazima iwe ya kiburudani. Kwa hiyo hakutakuwa kumepoa.
Sio mambo njoo uimbe tuna fungu lako ujue.
Hapana.
Mnazingatia, lakini vijana wanachukua hela zao au ndo mambo ya COSOTA bana? Wale bwana wana miraba yangu, kwa hiyo nikikaa hapa inaweza kama mtihani.
Hapana, ni utaratibu tu wa kawaida. Pameandaliwa vizuri.
Okay.
Tunawakaribisha watu waje, hata wakabidhi pale, lakini utaratibu utakuwepo, watajaza hizo vendor form, watakuja ofisini.
Okay.
Ili kuwe na ushahidi kabisa. Mtu asije akasema mimi nilikuwa sijapokea, kumbe ulishapokea. Yeah.
Basi jamani, tunawashukuru sana, na kama kuna lolote la kumaliza mnaweza mkazungumza na yule ambaye anawasikiliza. Inawezekana kuna moja hivi limeachwa muhimu, ama kama tumemaliza yote basi tuwashukuru.
La mwisho kabisa ambalo nataka kusema mimi ni kwamba wasanii na wabunifu wajue kwamba tozo tunayoenda kutoa ni tozo ya hakimiliki, na wasije wakachanganya na zile tozo na zile mirabaha mingine. Kwa hiyo fedha hii ni kwa tozo ya hakimiliki na utaratibu umewekwa vizuri na ni jambo endelevu kwa sababu ni la kisheria. Ya, tutaendelea kuboresha kila wakati, kila wakati tafika mahali watu hata Roma haikujengwa kwa siku moja.
Sahihi sana.
Yeah.
Kwa hivyo kama nakumbuka vizuri ulisema hii ndio ya kwanza imetoka baada ya miaka miwili. Kwa hiyo inayofuata inaweza kuwa na utaratibu mwingine kila baada ya muda wa budget ya serikali pale watu wakaokota jambo lao.
Yes. Lakini ujue kwamba hapo tunataka tuwakabidhi CMO.
Wao wataweka utaratibu mzuri zaidi.
Waweke utaratibu mzuri, na tunavyo expect ni kwamba tunataka wagawe angalau kwa kila kota ya mwaka wa serikali.
Ila sababu hii ni ya kwanza mmeamua nyinyi mlibebe kama walezi.
Kwa sababu walikuwa hawapo.
Okay.
Wacha tuoneshe mfano.
Haya, shukran sana, wapeni salamu COSOTA, waambie tutakutana hapo tarehe 18 JNICC, au sio?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.